Kama tatu chache kwa kifupi kwa ajili ya kuishauri serikali yangu, serikali ya chama changu iliyoko madarakani, kuwashauri mawaziri wake pamoja na watendaji wake. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti wa kidunia unaonyesha kwamba Global Oil and Gas Company ni state owned enterprise ambazo zinaendeshwa na serikali husika duniani kote kote. Ili taifa lolote liweze kufanikiwa katika exploration, exploitation, kwenye mambo ya refinery, uuzaji na usambazaji wa oil and gas, taifa lolote duniani, waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima lifanye uwekezaji wa kutosha katika taasisi zake za nchi. Kwanza kwa sababu za kiusalama za nchi, lakini pili kwa sababu za kibiashara za kupunguza makali ya maisha katika nchi yoyote ambayo imebarikiwa kuwa na resources ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia baadhi ya michango ya wabunge humu na kidogo nimekuwa frustrated a little bit. Katika dunia ya sasa hivi, waheshimiwa wabunge, litakuwa ni hatari kubwa sana tukija hapa bungeni tukatoa ushauri wa kuidiscourage TPDC katika uwekezaji wa mafuta na gesi. Tutakuwa tunafanya kosa kubwa sana katika taifa hili. Mataifa makubwa duniani yanayozalisha gesi na mafuta, nenda nchi kama za Saudi Arabia, angalia kina Saudi Aramco, yale makampuni. Nenda Venezuela, nenda Kuwait, wameyawezesha mashirika yao ya ndani ya nchi kistratejia, yameweza kuwa na mchango mkubwa wa kufanya biashara kubwa duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu kwa serikali, kaka yangu Januari, ninakuomba, mimi sihitaji kusema sifa zako, uwezo wako wa kiutendaji brother, hakuna mtu ana mashaka nao. Uzalendo wako kwa nchi yetu brother Januari na naibu wako, hakuna mtu ana mashaka nao. Na good enough umepewa timu ya katibu mkuu mchapakazi sana kaka yangu Mramba. Na mimi sifa moja Januari kaka yangu ambao kwa kweli inakupa uziada, wewe ni humble sana brother. Utasemwa, utatukanwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Brother, umepewa spirit ya kuhold na kuvumilia mambo. Keep that spirit. Lengo letu ni kumsaidia rais na serikali ya chama chake kilichoko madarakani kufanya transformation. Hoja yangu ya msingi, ninaomba Januari tengeneza mikakati. Tunahitaji kuiona TPDC ya ushindani ndani ya miaka 10, tuweze kuwa na shirika lenye uwezo wa kucompete na kina Saudi Aramco, tuweze kujenga heshima ya taifa hili. Jambo la pili ninaloishauri serikali yangu, ndugu zangu, tusitake kuishauri serikali kuja kuangamia. Wote tunajua gharama ya kupanda kwa mafuta duniani kumeathiri vitu vingi. Leo tunazungumza hapa, mimi Januari nakwambia hili usingekuja nalo kwenye mkakati, I swear mbele za Mungu wangu, nilikuwa nakwenda kukamata shilingi. Lakini brother, mimi nasema kwamba mimi nimenyanyua saluti kwako. Umefanya jambo la diversification ya umeme na umetuambia unakwenda kuongeza kilomita 2 kila kijiji. Hivi jamani, kwa strategy hizo atajitokeza mbunge hapa aseme Mama Samia hafanyi kazi? Au akisimama mtu kusifia mnasema eti wengine wanatumika. Unatumikaje kwa mambo mazito kama haya rais anayofanya? Na mimi nataka niwaambie, wala msidanganywe, rais asidanganywe. Wabunge wote humu ndani wanampenda rais na wanamuunga mkono. Watu wasiende kutaka kuwachongea wabunge na rais, waonekana kwamba kuna baadhi ya watu wazuri, baadhi ya watu wabaya. Mama Samia kwa kazi anazozifanya, wewe mbunge kama uungi mkono, wewe ni kichaa. Leo tunazungumza hapa, hii bajeti Januari umeleta kwa diversification mnakwenda kuifanya ya umeme, ina maana mama ameweka bajeti, amekwenda kuitriple mara mbili, vijiji tunaongezwa kila kijiji kilomita 2. Nani kama Mama Samia jamani? Kweli, na hili nikisema mje mseme kwamba Kingu anazungumza ili ajipendekeze. Hivi mimi ni kijana msomi la kwanza, alafu sio msomi, mimi hapa kichwani niko vizuri. Nikija kujenga hoja hapa Ninajenga hoja kwa sababu walipa kodi waliotutuma wamepata matumaini makubwa ya kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu, Januari kaka yangu, ninawashauri, ni kweli bei imepanda, msije mkajidanganya hapa tukataka masifa sifa hapa, oh, wakandarasi wanaiba. Bei zimepanda, msiwaumize wakandarasi. Bei zimepanda za vitu, fanyeni utafiti, tumieni wataalamu wakaangalie quoted BOQ zilikuwa ngapi, waende kwenye market ya sasa hivi waangalie bei inasoma ngapi. Nendeni mkawaongeze wakandarasi pesa, miradi ya mama ishe, miradi ya mama iishe. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kwa hali mama anavyoupiga mwingi coming 2025, rais wetu ajichukulie kura kutoka kwa wabunge hawa ambao ndio wasemaji na wawakilishi wake huko kwenye majimbo yetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza hapa bunge lililopita and I was one of the MPs ambao tulishauri ile kampuni mliipa kazi ya kuweka vinasaba kwenye mafuta. We spoke of this. Ilikuwa ina charge shilingi 14 kwa lita. Watu wakapiga kelele hapa, mbona tunaibiwa? Rais ameingia madarakani, Mama Samia ametoa maelekezo, tangazeni tenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tenda imetangazwa. Huyu ambaye yuko sasa hivi Sispa ameomba na makampuni mengine, mchakato umeenda, kampuni imeshinda, inatuambia itatuwekea vinasaba kwa shilingi 5.8 kwa lita. Hao Sispa nasikia sijui wametenda shilingi 8, wameshinda kampuni lowest, mmefuta tenda. Hivi mnafanya kwa maslahi ya nchi au kwa maslahi ya nani? Leo tunapozungumza hapa, projection zinaonyesha serikali inapokea loss ya shilingi bilioni 4.5 kila mwezi. Hivi jamani, hatuionei huruma hii nchi? Hizi 4.5 bilioni kila mwezi tunazopata loss. Sitaki kusema mengi. Ushauri wangu kwa serikali,
Taarifa.
ushauri wangu kwa serikali.
Mheshimiwa Salome Makamba, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Elibariki Kingu, hasa kwenye hilo jambo analolizungumzia la ufutwaji wa tenda. Sheria ya manunuzi ambayo tulitunga wenyewe ndani ya bunge hili, kifungu cha 19 cha kwanza, cha kidogo cha pili na cha tatu kinataka utaratibu wa kufuta tenda, bodi ya zabuni waende kuomba PPPRA, waende kuomba, na baada ya kuomba uchunguzi ufanyike na waitwe wale walioathirika baada ya kufuta tenda ile, lazima waitwe ili waweze kutoa concern zao. Kwa hiyo kama utaratibu wa ufutwaji wa hiyo tenda ambayo wote humu ndani tulikubaliana kwamba wakapewe ile kampuni nyingine badala inayotia taifa hasara, kama utaratibu haukufuatwa, Mheshimiwa Waziri, huu ni uendelezwaji wa uvunjwaji wa sheria ya manunuzi ambao unafanywa na serikali katika idara mbalimbali za nchi hii. Naomba nikupe hiyo taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kingu, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa, taarifa ninaipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na ndio maana haya mambo tunasema, unajua hili taifa tunalipenda wote.
Endelea.
Ikiwa rais aliona kuna mahali kuna shida, mama yetu akaagiza haya yafanyike, hayo yaliyofanyika ya kufuta tenda, na ninakwambia hapa leo ninapozungumza kwa mambo haya, I have statistics zinaonyesha wale watu wa TBS wanapoteza milioni 11 kila siku, milioni 300 karibia na 70 kwa mwezi. Ukiangalia hata trend nzima kwenye nchi, ndio nimekuja kufanya compilation, nimepata pesa zinazopotea 4.5 bilioni kila mwaka. Wabunge, mko tayari bilioni 4.5 zipotee? Mko tayari 4.5 bilioni zipotee? Hela ambazo zinaweza kwenda kutumika kusaidia watu wengine. Serikali chonde chonde, msimtie rais wetu doa, msimtie rais wetu doa. Ninarudia tena, nazungumza nikiwa na macho nimeyakaza bila kumwogopa mtu. Msimtie rais aliyoko madarakani doa. Fuateni taratibu na sheria za nchi. Mama huyu kazi anazozifanya kwa taifa, hatutaki 2024 kwenda 25.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Rais wetu tunapomnadi tunataka ni kutoboa na kuteleza, toboa na kuteleza kwa maslahi ya nchi.
Taarifa Mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwambe, taarifa.
Nataka nimwongezee taarifa Mheshimiwa Kingu kwamba kampuni hii anayoitaja ya SISPA ndiyo pia inayoendesha sasa uchapaji wa zile stempu za kielektroniki za ETS. Kwa hiyo malalamiko haya ni ya mapana kwenye uwanda wa biashara zinazofanywa na SISPA, wakati nchi zingine zilimkataa na ushahidi upo. Hata mimi ukiniambia nitende ushahidi kwako nitakuletea.
Mheshimiwa Kingu, unapokea taarifa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa ninapokea taarifa kutoka kwa mbunge makini, na baada ya kusema hayo ninaunga mkono hoja.
na muda wako sasa
Januari na naibu wako, fanyeni kazi, mumsaidie mama. Bunge na Watanzania tuko na nyie.